Jiji la Tanga una mengi sana ya kusimulia kuhusu jiji hili. Baada ya muda mrefu, hatimaye leo ni siku ya kushuhudia fainali, lakini hakika mmoja wao ama upande mmoja utatoka ukiwa kichwa chini, wengine wakiwa kwenye kilele cha furaha. Yupo hapa kwenda kushuhudia fainali ya Ngao ya Jamii kwa mwaka 2023. Ngao ya Jamii yenyewe ndio hiyo hapo, ikiwa imenyanyuliwa kwa mikono miwili na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum ya Watoto. Na Ngao ya Jamii imetumika kama sehemu ya kufikisha ujumbe huo ya mashindano ya ligi ya ndani, lakini pia michuano ya kimataifa. Msimu uliopita John Raphael Bocco, El Capitano, Papa Captain Fantastic, umetuletea dabi ya Kariakoo katika jiji la Tanga na kabumbu ikianza rasmi. Dakika 90 za kiume, dakika 90 za dabi ya Kariakoo katika uwanja wa CCM Mkwakwani ya Kennedy Wilson Juma. Lomalisa na cross nzuri ndani huko, anacheza Ali Salim Juma Katoro na mkono wake wa kulia umemwona Clatous Chota Chama. Mwamuzi wa kati Jones Arukia atakaporuhusu ameruhusu sasa. Maxi Mpia Nzengeli anaekewa tena, Maxi Mpia cheza cross moja ndani huko, nafasi ile kwa anaondosha uzuri sana Kennedy Wilson Juma, anapambana Chama. Oh. Wa Simba akiwemo mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu pamoja na viongozi wengine wa Simba na serikali. Imewekwa kwa Clatous Chota Chama, mwamba Lusaka. Saidi Niba Sonkiza bado Luis Jose Miquissone cross ndani huku, lakini akataliwa tena kwa Kennedy Musonda, nyunyiza mpira moja ndani kwa Clement Mzize, anakataa Ali Salim na wanakaa imara Simba. Wallace John Karia akiwa sambamba na Hamis Mwinjuma. Maxi piga pasi mnyunyizo ndani kwa Clement Mzize, unakwenda nje mpira, lakini baada ya kuguswa, basi ni kipindi hiki ambacho amenusurika dhidi ya Clement Mzize. What a chipping pass. Henock Inonga, Tobias Sebastian ameshika tama. Musonda ya ukwasi Mudathiri haya basi weka mpira moja nzuri ndani. Jesse Ducapel Moloko anasema Mudathir aliweka mpira exactly. Jesse Ducapel Moloko alitegwa na akategeka na akanasa katika mtego wa kuotea. Dakika 45 za kipindi cha kwanza katika uwanja wa Mkwakwani kwenye dabi ya Kariakoo ya kwanza katika uwanja huu na katika jiji la Tanga zinamalizika kwa dakika 45 za kipindi cha pili. Naam, karibu sana. Hizi ni dakika 45 za pili na za mwisho. Vinginevyo asipopatikana mshindi atapatikana katika mikwaju ya penalty kama ilivyokuwa katika mchezo wa nusu fainali wa Simba na Singida Big Stars. Wow, what a turn! Kibu D, Kibu Dennis anaenda chini, Kibu Dennis Prosper. Mwamuzi anasema no foul. Khalid Aucho akifanya majukumu ya udhibiti baada ya kuacha Joyce Lomalisa. Aliyefuata alikuwa ni Khalid Aucho. Shemalon Mzamiru katikati ya miguu ya Kennedy Musonda ulipita mpira na mwili wa Kennedy Musonda ukacheza madhambi. Miguu ya Kennedy Musonda imenyooka, mpira ni wa duara, tafuta kipenyo cha mpira. Musonda cheza pasi kwa Clement Mzize. Mzize, nafasi nyingine hizi, Moloko offside. Ni zamu ya nungu nungu Jonas Gerard Mkude kucheza kwa mara ya kwanza dhidi ya Simba. Stephane Aziz Ki ameiona pasi upande wake wa kulia. Kennedy! Mashabiki wa Young Africans bado wanaendelea kuliamsha dude. Mzee Steven Mguto, mwenyekiti wa bodi ya ligi, akiwa nyumbani Tanga. Mheshimiwa Juma Aweso, na si tu kwamba wanajivunia kama mbunge, isipokuwa wanajivunia pia kama waziri wa maji. Asante mzee Bakhresa. Cheza pasi moja ya nyuma, Fabrice Luamba Ngoma nyunyiza mpira moja ya krosi, Onana Onana tena katika nafasi, Willy Essomba Onana anaitenga, Mzamiru Yassin anakataa tena, Djigui Diarra. Screen protector. Alichokifanya hapa sio kulinda screen ya simu, amelinda mpaka vocha isipotee. Amefanya zaidi ya majukumu yake. Hii ndio goalkeeping. Lakini uimara wa mlinda mlango ukamfanya Engineer Hersi Said aduae.
Mabadiliko.
Anakwenda bench Kenneth Musonda, na sasa inakuwa ni zamu ya Pacome Zouzoua. Moses Phiri General katika dakika za mwisho, dakika ambazo zinamalizika bila goli lolote.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.